Yes, wadakta kabisa popote pale ambapo unatufuatilia hivi sasa, bila shaka uko vyema. Karibu sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti. Tutazame kwa kile ambacho kimejitokeza katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa magazeti kadhaa ya hapa nchini kwa siku hii ya leo nzuri kabisa, tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Mimi ni Ramadhani Mgwadu na moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika kwamba Ruto awaomba radhi wa Tanzania. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7. Lakini pia Samia aridhia ajira mpya 300 TRA. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bila kusahau habari isemayo uwekezaji diaspora juu, Tanzania kinara EAC, mambo ya nje yachangia kukuza uchumi. Ni kivipi na kwa namna gani? Tembelea gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo. Tukitazama katika kurasa za nyuma la gazeti hili la Habari Leo, ambapo huku linazungumzia masuala mazima ya michezo na burudani, limeandika kwamba Simba yanogesha vita ya ubingwa, lakini pia Karia azipiga debe mechi za kirafiki Stars. Ni kivipi? Ukurasa huu wa 23 umeeleza hivyo. Lakini pia Yamal ajifunga Barcelona. Habari hii ipo katika ukurasa wa 22 wa gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti lingine ambalo tuko nalo hapa ndani kwa siku hii ya leo ni Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa limeandika kwamba historia mpya CCM ni ipi na ni historia gani? Utaipata habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia macho ya Watanzania mkutano mkuu leo. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Bila kusahau mapato viwanja vya ndege Zanzibar yafikia bilioni 50. Habari hii ipo katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Na katika kurasa za nyuma limeandika kwamba Simba yaikalia Yanga kooni, lakini pia Yamal ajipiga kitanzi Baka. Habari hii ipo katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Tukitazama gazeti lingine ambalo ni Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa imeandika kwamba Ruto aomba radhi wa Tanzania. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini pia Chadema kujibu kauli ya msajili wa vyama vya siasa. Habari hii nayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili hili. Bila kusahau habari inayosema kwamba mkutano mkuu taifa, Samia asisitiza unyenyekevu viongozi CCM. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na sasa ni muda kutazama gazeti hili katika kurasa za nyuma. Limeandika kwamba Yanga ya kerwa mashabiki wake kupigwa Zanzibar. Habari hii ipo katika ukurasa wa 23 na habari picha ikimuonyesha afisa habari na meneja wa mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiwa hapo. Lakini pia Conte bado haeleweki Napoli. Habari hii ipo katika ukurasa wa 23. Bila kusahau Simba yaibana Yanga kileleni. Habari zote hizi utazipata katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti lingine kwa siku hii ya leo ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa limeandika kwamba hatua ngumu Chadema. Hapa katika habari picha linamuonyesha mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu akiwepo hapo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia mambo matatu kujiri leo CCM. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia mwili wa Sheikh Jabir waokotwa barabarani Zanzibar. Habari zote hizi utazipata katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Sasa tutazame gazeti lingine kwa siku hii ya leo ambalo ni Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Gazeti hili ni mahususi kwa ajili ya masuala mazima ya kimichezo na burudani pekee. Lenyewe limeandika kwamba Simba mtacheza hamchezi. Hii ni mara baada ya ushindi waliopata jana na Steven Desse Mukwala akionekana hapo katika ukurasa wa mbele kabisa. Lakini pia Yanga ya muita da beki TP Englebert Mazembe, bila shaka ni katika zile tetesi za usajili kwa hapa nyumbani Tanzania. Habari hii ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia Mbeya City yaanza na kiungo Yanga. Ni kiungo gani? Tembelea gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, utafahamu habari hiyo kwa undani zaidi. Na tukimaliza na habari inayosema viwanja watakavyocheza Haaland na Aziz Ki, bila shaka ni katika ile michuano ya kombe la dunia Kwa ngazi ya vilabu. Sasa mimi nimemaliza kutazama kile ambacho kimejiri katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa magazeti kadhaa ya hapa nchini kwa siku hii ya leo, lakini kabla sijaondoka hapa, kwa haraka haraka tu nikukumbushe baadhi ya magazeti ambayo nilikuwa nayo hapa ndani. Nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti kati akiwa michezo na burudani, bila kusahau gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo pamoja na lile gazeti la Nipashe. Kufika hapa mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana kuandaa kipindi hiki, mimi ni Ramadhani Mgwadu, nyuma kamera ni Ibrahim Mgaza. Uwe na wakati mwema.